بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu Sarih Sunna للإمام الطبري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد العزيز الراجحي حفظه الله. Tumalizia biidhnillahi ta'ala katika yale yanayofungamana na ukhalifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala wa amma أولى الأقوال بالصواب عندنا فيما اختلفوا من أولى الصحابة بالإمامة. أما قولي iliyo bora na iliyo sawa kwetu sisi katika yale ambayo wamekhtalifiana watu ni nani aula katika masahaba kupata uongozi mwanzo. فبقول من قال بما حدثني به محمد ابن عمارة الأسدي قال حدثنا عبيد الله بن موسى قال حدثنا حشرج ابن نباتة قال حدثني سعيد بن جمهان عن سفينة مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم الخلافة في أمتي 30 سنة ثم من بعد ذلك ملك. قال لي سفينة أمسك، خلافة أبي بكر سنتان، وخلافة عمر 10، وخلافة عثمان 12، وخلافة علي 6. قال فنظرت فوجدتها أبو مسمانيني 30. وهذا خطأ واضح. Hii ni kosa iko wazi kabisa katika tabaa hii ni kosa sawa sawa, ni fawajadtuha 30، fawajadtuha 30 sana. Hiyo ndio sawa. Hii ni kosa katika i'rab pia sio sawa. Fawajadtuha 30, hadha huwa الصواب. هذا الحديث أخرجه أبو داود والترمذي. حديثي مبكيون أبو داود والإمام الترمذي. أبو داود كتاب السنة باب في الخلفاء، والترمذي كتاب أبواب الفتن باب ما جاء في الخلافة. وهو حديث حسن، حديث حسن. ومقصود المؤلف بهذا أن يبين إثبات خلافة الخلفاء الراشدين. Makusudio ya mwandishi rahimahullahu ta'ala kutaja haya aliyoyataja ni kuthibitisha ukhalifa kwa hawa makhalifa waongofu, khilafan lirrafidha alladhina yunkiruna khilafata Abi Bakr wa Umar wa Uthman, kinyume na Rafidha ambao wao hukanusha ukhalifa wa Abu Bakar na Umar na Uthman. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema al-khilafatu fi ummati 30 sana, ukhalifa ambao ni katika minhaju nubuwa katika umma wangu ni miaka 30. Kwa hivyo atakayesema kuwa Abu Bakar na Umar na Uthman walikuwa si makhalifa, haya haisabu ifike 30 ya miaka, haiwezekani, mpaka uhesabu na miaka yao ndio iwe 30. Bimaana ule uongozi wa makhalifa wote hawa aliuridhia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma min ba'di dhalika mulkun, kisha baada ya hapo ni ufalme, akiwa Muawiya radhiyallahu anhu ni awwalu muluki alislam, ndio mfalme wa kwanza wa Kiislamu radhiyallahu anhu arda. وهذا الحديث معروف بحديث سفينة، na hadithi hii ni maarufu, yajulikana kama hadithu Safina. Na Safina ni mtumwa wa Mtume sallama aliyemwachilia huru. Ni hapa akasema an Safinata maula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Qala fanadhartu fawajadtuha sawani 30 sana, nikatizama nikapata hawa makhalifa wanne muda waliotawala ni miaka 30. Ay tastaghriqu khilafatu al-khulafa'i ar-rashidin, ile muda ambao umechukua uongozi wa makhalifa waongofu. Walihadha qala lahu amsik, kisha akaanza kumuhisabia khilafatu Abi Bakr sanatani, wal maqsud hadhf al-kasr, akaondoa ile kama imezidi kwa miezi kadhaa ameondoa, ama imepungua kwa miezi kadhaa kidogo ameondoa. Kwa hivyo amekaribisha. Kiingereza wasema round off. Tuseme kwa mfano ni 9, wasema ngapi? 10. Tuelewana hapo? Na ikiwa kwa mfano ni 11, waweza kusema ngapi? 10. Umeelewa? Ndio maana ya hadhf al-kasra. Abu Bakar sema sanatani, miaka miwili. Wa illa la si hivyo, fa khilafatu Abi Bakr sanatani wa 4 ashhur. Ukiangalia usawa, khilafa ya Abu Bakar ilikuwa ni miaka miwili na miezi 4, lakini ile miezi 4 ni kama mfano amewacha. Wa khilafatu Umar 10, na khilafa ya Umar ilikuwa ni miaka 10 pamoja na hadhf ya nini? Al-kasra. Wa illa fahiya 10 wa 6 ashhurin, la sivyo ukiangalia vizuri ni miaka 10 na miezi 6. Wa khilafatu Uthman 12 wa kasr, kwa miaka 12 na miezi kadhaa. Wa khilafatu Ali 4 sinin wa kasr, kwa khilafa ya Ali miaka 4. Idha jama'taha yabqa 6 ashhurin للحسن بن علي رضي الله عنه الذي تولى الخلافة بعد أبيه. Ukihesabu utakuta imebakia miezi 6. Ile miezi 6 ni ile miezi aliyotawala al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma. ثم تنازل بعد 6 أشهر عنها لمعاوية رضي الله عنه لحقن دماء المسلمين. Kisha Al-Hasan akatanazal na kumwachia uongozi baada ya miezi 6 Muawiya radhiyallahu anhu ili kuhifadhi damu za Waislamu, kwa sababu wangepigana, wangeendelea kuwa huyu ni khalifa na huyu atakaoongoza, wangepigana. Kwa hivyo akatanazal na kuwazuia wale ambao ni wako chini yake kuwa sote tuingie chini ya taa ya nani? Ya Muawiya. Haina haja ya kumwaga damu za Waislamu. Kwa hivyo akamwachia Muawiya radhiyallahu anhu wa arda, na akampa bai'a. Na hili alilifanya akiwa ajua kuwa Muawiya aweza kuwa mtawala, Na lau kama angelikuwa yuwajua kuwa Muawiya hafai kama wanavyosema Mashia, asingekubali, asingemwachia. Na nataka tufahamu ameshika hatamu za uongozi kwa miezi 6. Kwa hivyo ana uwezo wa kupigana na Muawiya, lakini akawacha ule uongozi ili kuhifadhi damu za Waislamu. Fayakunu jami'uha 30 sana min khilafati Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali radhiyallahu anhum, wa 6 ashhurin allati tawalla fiha al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu. Kwa hiyo itakuwa ni miaka 30 kupungua miezi 6 ambayo ameitawala al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu wa ardhah. وهذا خلافا للرافضة الذين يقولون إن أبا بكر مغتصب ظالم. Kinyume na Mashia. Mashia kwa madai yao wao wasema kuwa Abu Bakar radhiyallahu anhu aliunyakua ule uongozi kwa nguvu na ni dhalim, amemdhulumu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Hivi ndivyo wanavyodai. Kwa hivyo Mashia mpaka leo wapigania uongozi apewe Ali ibn Abi Talib hata baada ya kufa. Ali ashafariki, lakini mpaka leo Mashia wapigana Ali ndiyo kiongozi, Ali ndiyo haya mtafanya nini? Mnaambiwa kwa mfano hatukueni. Tilka ummatun qad khalat. Tuseme kwa mfano ni kweli na si kweli. Sasa wapigania mtu ambaye ashafariki, haya sasa yashapita, lakini mpaka leo Ali bin Abi Talib ndio aula kuwa khalifa wa kwanza, na maelfu au mamia ya miaka imepita. Kwa mpaka leo wao wasema kwa Abu Bakar amenyakua uongozi. Yuwapi Abu Bakar radhiallahu anhu? Ni dhalim. Yuwapi? Jamaa wapandikiza chuki tu kwa watu dhidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wasema inna Umara mughtasibun wa dhalimun, yarhamukallah. Na Umar pia akachukuliwa kuwa ni mnyakuaji tena dhalim, sallallahu alaihi wasallam. Na hao wote Ali bin Abi Talib amewapa bai'a mpaka sasa, aliwakubali kuwa viongozi wake na akatoa bai'a, maana akatoa ahadi ya utiifu chini ya viongozi hawa, pamoja na kuwa Rafidha wakanusha kuwa sio viongozi, lakini Ali bin Abi Talib wanaodai kuwa wao wamtetea aliwakubali kuwa viongozi wake. Wa Uthman mughtasibun wa dhalim, kadhalika Uthman bin Affan hawakumbakisha, pia amenyakua uongozi na ni dhalim kwa wao. Wa anna al-khilafata al-awwal alladhi nussa alayhi huwa Ali, au wa anna al-khalifata al-awwal alladhi nussa alayhi huwa Ali radiyallahu anhu, wa hadha batil. Na wadai kuwa khalifa wa kwanza ambaye ametajwa kwa nasi ni Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardah, na hii kauli ni batil, ni kauli ya batil. Wa hadithu Safinata hadithun hasanun talaqahu alulama bilqabul. Hadithi ya Safina ni hadith hasan na maulama wamepokea kuikubali. وفيه إثبات خلافة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم خلافا للرافضة. Na hadithi hii ndani yake yathibitisha ukhalifa wa Abu Bakar na ukhalifa wa Umar na ukhalifa wa Uthman, kadhalika ukhalifa wa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhum, kinyume na wanavyodai mashia alayhim min Allahi ma yastahiqun.
نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.